Former Ndaragwa MP Mheshimiwa Bwana Jeremiah Kioni, katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Tumekuona hivi majuzi, tumekuona hivi majuzi ukiendelea kulalamika ile decision Papa Raila Amolo Odinga amechukua kumsalimiana na ndugu yake Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto. Umeanza kulalamika, umeanza kusema ati hawakuongea na mtu yote, yeye aende. Wewe ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Sasa mnahusikana na Raila Amolo Odinga wapi bwana? Wewe Jeremiah Kioni, mimi nakuuliza kama Mkenya, Raila Amolo Odinga amehusika na mambo ya Jubilee pande gani? Kwa maana tumeona umeanza kusema ati yeye amekuepa, ati amewaepa nyinyi. Kwani mtakuwa mnafikiria Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa na wabeba kwa migongo kila siku kila siku kila siku? Mimi nikuulize tu swali kama Mkenya. Wakati Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi alisimama mwaka wa 2013, wewe ndio ulikuwa running mate wake. Mimi nakuuliza hiyo swali na unijibu na uniambie, wakati Musalia Mudavadi alisimama kiti ya urais hapa Kenya mwaka wa 2013, wewe ndio ulikuwa running mate wake. Mimi nakuuliza swali, ile shule mahali unapigia kura inaitwa Ndaragwa Primary School, Musalia Mudavadi alipata kura ngapi kutoka huko? Kwa sababu pale mandugu zako wako, bibi yako hako, nyanya yako ako hapo, makazini zako wako hapo, marelativu wenu wote wako hapo, wako within Ndaragwa Primary School. Mimi nataka uniambie kama Mkenya, imagine Ndaragwa Primary School mahali mandugu zako wako hawakupigia Musalia Mudavadi kura hata moja. Sasa ni nini unaanza kutuambia saa hii? Afadhali Baba Raila Amolo Odinga waungane na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi tunakumbuka mwaka wa 2007 watu wa mkoa wa Rift Valley walipigia Baba Raila Amolo Odinga kura kwa fujo, lakini nyinyi watu wa mlima, nyinyi mnakuanga na ukabila wa hali ya juu. Saa hii baba amerudisha mkono, ameenda kuungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wewe unaanza kumstumu, unaanza kusema eti amesaliti wa Kenya. Wewe mbona mlisaliti Musalia Mudavadi wakati alisimama mwaka wa 2013 hakupata hata kura moja? Kwa hivyo wewe Bwana Jeremiah Kioni, mimi nilikuwa nataka nikuambie, nikuonye kama Mkenya, uwachane mambo ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga si wa rika yako. Raila Amolo Odinga sio rika ya nyanya yako. Mimi nataka nikuambie na ukome na ufunge mdomo kuanzia sasa hivi vile tunaongea. Ile decision ni Papa Raila Amolo Odinga amemake, sisi tuko huko. Hatuwezi kuja kusalimiana na watu wanakuanga na ukabila, hawataki kabila zingine, wanataka kujipenda wao wenyewe, wako na ukabila wa hali ya juu. Sisi hatuwezi ungana kama Baba Raila Amolo Odinga angetuputu, kama Raila Amolo Odinga angetuputu akuje kuungana na watu wa Mlima Kenya, sisi tungemuacha kwa mataa asubuhi mapema na tuende kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, hesabu yetu isi mapema. Lakini Mungu akamgusa roho, Mungu akamgusa roho, akagusa Raila Amolo Odinga roho, akasalimiana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo sisi tumekaa upinzani miaka nenda miaka rudi. Saa hii hiyo steki iko hapo, na sisi wacha tukule. Hiyo steki iko hapo inawekwa kwa meza, na sisi wacha tupate, na sisi wacha tukule. Na nyinyi soea mambo ya upinzani kuanzia sasa hivi, soea mambo ya upinzani kuanzia sasa hivi vile tunaongea. Wachane mambo ya Raila Amolo Odinga kila siku. Mtu ukienda choo Raila, ukienda na bibi yako outing Raila, ukipeleka watoto shule Raila, ukienda kuchuna mboga Raila. Yaani mumeona Raila ana watu. Hiyo ni makosa kubwa sana wewe Jeremiah Kioni, na nimekuonya na mfunge mdomo na mkae muangalie mnyamaze. Baba kuungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, hiyo ni furaha yetu, sio yenu. Nyinyi hata alianguka AU, watu wenu wakasangiria, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na sisi tukaomba tukaambia Papa, sikana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, nchi yetu iendelee kusonga mbele. Kama wewe unaona mbaya, mesa wembe. Kama wewe unaona mbaya, mesa sindano. Kama wewe unaona ni mbaya, mesa hata maji ukunywe. Wewe Bwana Jeremiah Kioni, na uheshimu Raila Amolo Odinga.